Sidhani kitu gani ambacho kinamkumba Master J kwa sasa hivi. Kwa sababu amekuwa mtu ambaye anaongea vitu ambavyo vinakuwa vya hovyo kumuhusu Alikiba, na sio mara ya kwanza tu.
Ndio.
Ukumbuke hii sio mara ya kwanza Master J kumzungumzia Alikiba vibaya, na sidhani kuna kitu gani ambacho waliwahi kufanyiana hapo zamani, lakini hili ni tatizo nadhani ambalo Master J analionyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kipo kati yake na mwanamuziki wa Bongo Flava Alikiba.
Ndio.
Hii haiko sawa na sijafurahishwa na kitu ambacho Master J amekizungumza.
Sasa nikasema ndugu yangu nikutafute tuweze kuzungumza, naweza kunifafanulia ina ukweli kiasi gani kile ambacho amekizungumza kupitia katika Insta story yake. Of course Alikiba aweza kuzungumza kusema kwamba ndugu yako ana mambo ya upinde.
Kaka, kwenye maisha ukiona unazeeka, yani unazeeka alafu mambo hayaendi sawa, yani unajiona unazeeka alafu mambo yako hayaendi sawa, au ulikuwa zamani kwenye ujana wako ulikuwa unapata fedha, unaishi maisha mazuri, viwanja, unaenjoy na watoto wazuri, lakini age inaenda hiyo vitu vinakwenda vinapotea.
Ndio. Ndio.
Kaka, lazima uanze makasiriko. Kinachomkumba Master J sasa hivi ni makasiriko.
Kasiriko hayo.
Makasiriko kwa sababu amepoteza. Mtu ambaye alikuwa na kila kitu zamani, alikuwa na magari mazuri, alikuwa na nyimbo nzuri, alikuwa na studio nzuri, alikuwa anapata fedha za kutosha kupitia mziki wetu kama producer mkubwa ambaye amewahi kufanya makubwa katika industry ya mziki wa Bongo Flava Tanzania.
Ndio.
Kwa sasa hivi hivyo vitu hamna tena. Kinachokuja sasa hivi ni makasiriko, na anawakasirikia wale wasanii ambao yeye ndio alifanya wafanyaje tuwajue leo hii.
Yeah.
Sasa hivi anamsema vibaya Alikiba, na tumeona mara kadhaa anamsema vibaya Diamond Platnumz, lakini pia tumemuona mara kadhaa pia akimzungumzia Harmonize vibaya. Unaweza kujiuliza huyu mtu kwa sasa hivi kitu gani kinamkumba?
Ndio.
Master J anakumbwa na nini sasa hivi?
Kakako huyo.
Huyu mtu ambaye sasa hivi alitakiwa wasanii hao wamuheshimu kama mtu ambaye ameipambania sanaa ya mziki wa Bongo Flava, kama mtu ambaye amewatengeneza wasanii wengi wakubwa wa Bongo Flava ambao tunazungumzia sasa hivi, inakuwaje huyo anakuwa mkosoaji mkubwa wa wasanii hao?
Ndio. Upinde.
Inakuwaje mtu huyo anamzungumzia Alikiba vibaya? Eti Alikiba miaka yote ambayo tunamsikiliza Alikiba, sasa hivi ndo Alikiba awe msanii ambaye hajui kuimba?
Ni hatari.
Miaka yote ambayo tunamjua Alikiba ndo mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Alikiba leo anabana pua. Alikiba ambaye amefanya vijana wengi wakaingia katika muziki wa Bongo Flava, hata wakina Diamond, wakina Harmonize wamejifunza kwa Alikiba.
Lakini nilisikia swala zima la kaka yako ya kwamba kipindi kile watu ndugu wamemtenga akauza na vitu vya nyumbani. Tuambie, maana umetoka South Africa juzi tu hapo.
Ndio maana nakwambia hivi, kwenye maisha ukiona ujana wako umeutumia kwa starehe sana, alafu unaenda kuzeeka vile vitu vinapotea, makasiriko lazima yawepo.
Ndio.
Sasa kinachomfuata Master J sasa hivi, kinachomkumba ni makasiriko, kwa sababu kuna vitu vingi alipoteza nyuma. Kaka Master J mimi ni ndugu yangu.
Ndio. Ndio kabisa.
Nakumbuka mimi nilikuwa masomoni Afrika Kusini. Narudi huku kufika nyumbani tulipokuwa tunaishi, anakuta kule naambiwa nyumba ambayo tulikuwa tunaishi imeuzwa.
Nasikia taarifa za ndani hizo.
Lakini hata studio ambayo pia aliitumia kutoa vipaji vingi vya mziki wa Bongo Flava Tanzania nayo imepigwa bei. Kwa vitu vingi ambavyo vilikuwa vinamuingizia fedha hata yeye mwenyewe alifanyaje?
Alipiga bei.
Alivipiga bei. Kwa hiyo sio vitu ambavyo unajua watu wanazungumza, sio udhani kwamba hivyo vitu hamna.
Za ndani hizo. Vina ukweli ndani yake.
Hivyo vitu vipo na vina ukweli ndani yake. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vilitokea, jamaa akafanyaje? Akapiga bei. Nimemsikia Alikiba juzi asema kwamba sijui mambo sijui watu walikuwa na heshima kubwa ujanani, anakuja kuharibu heshima yake na uzeeni. Kaka Alikiba unavyomuona anazungumzia vile, kuna vingi anavijua. Na mwishoni amezungumza kwamba mtu aliyojiunga kwa vitu vya upinde. Hivi unajua upinde maana yake nini? Hivi unajua kama mambo ya upinde kwenye nchi yetu hayatakiwi eh?
Tuambie. Ni hatari sana.
Unajua hayatakiwi eh?
Kweli.
Unajua mambo hayatakiwi eh?
Ndio.
Sasa Alikiba pale amejaribu kuzungumza kwa nini? Amejaribu kuzungumza pale kimafumbo. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho anakimaanisha kuhusiana na Master J kwa sasa hivi, kwa vitu vibaya anavyofanya, michezo michafu ambayo anaifanya.
Ndio.
Kwa hiyo Alikiba amejaribu kuzunguka, hakutaka kwenda direct sababu Alikiba ni msanii mwenye heshima kubwa Tanzania.
Ndio.
Hakutaka kufafanua kwa sababu anaona kabisa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ataenda kuharibu vitu vingine, vitaenda kumharibia somo yake.
Ndio.
Kwa hiyo Master J ni moja kati ya mtu ambaye anajiharibia sana kwa sasa hivi.
Lakini kingine ambacho nimekishuhudia, tumeshuhudia swala zima kile ambacho amekizungumza Alikiba kuhusu masuala mazima ya upinde kwa kaka yako. Mange Kimambi akaingilia hili swala.
Kaka, kuna vitu vingine ukivisema direct mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Unaweza ukajifutulisha mwenyewe, wengine tumefunga, lakini pia ukawafutulisha na wengine ambao pia watasikiliza.
Ndio.
Lakini Waswahili wana misemo yao, wanakwambia lisemwalo lipo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu ataelewa. Lisemwalo, kuna kitu kinasemwa sana ujue lipo.
lakini interview ambayo ina trend ndugu yangu amezungumza ndugu yako Master J kusema kwamba anabana sauti na akasema akaonyesha vielezo Alikiba anavyobana sauti.
Kaka, kwani huyo Master J alishawahi kuwakosoa wasanii wangapi katika nchi hii?
Wengi
Huyo Harmonize mwenyewe amekosolewa zaidi ya mara tatu katika Bongo Star Search na Master J.
kwamba alishampa no.
Aliye kumkataa Mtwara kumwambia Harmonize hajui kuimba, akaja akamkataa hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa Bongo Star Search, akamwambia Harmonize hajui kuimba, lakini Harmonize baadaye akaja akafanikiwa kama msanii mkubwa.
Alishampa no.
Sasa hivi tunamuona msanii mwenye mafanikio makubwa Tanzania, lakini Master J alimkataa kusema hajui kuimba, aende akalime korosho Mtwara.
Ndio. Korosho hizo.
Lakini sasa hivi Harmonize katoboa. Sasa kumwangalia yule mtu yuko sawa sawa. Yaani wale watu wote ambao wanawakataa Master J ndio wanafanikiwa katika maisha.
Watu wanasema kwamba siku ile mpaka amezungumza hivyo alikuwa amelewa.
Inawezekana. Kwa sababu vyombo vinapita. Kwa ndugu yangu vyombo vinapita. Vyombo vinapita kwa ndugu yangu, yani kakaangu mimi vyombo kawaida.
Mlevi.
Vitu vya vyombo kawaida. Kwa hiyo inawezekana pia
Ndio.
unaweza kushangaa interview ijayo akihojiwa na media nyingine atakuja kubadilisha na kusema Alikiba ndo mfalme wa kuimba Tanzania. Ukumbuke
Ndio.
mwaka jana aliingia kwenye vita kubwa sana na Wakenya.
Ndio.
Mwaka jana aliingia kwenye vita kubwa na Wakenya.
Ndio.
Ukumbuke kwamba alisema kwamba wasanii wa Kenya hawajui kuvaa, au umesahau? Alisema wasanii wa Kenya hawajui kujibrandi. Mwaka jana Wakenya walimjia juu sana Master J.
Nakumbuka?
Unakumbuka eh? Wakenya hawajui kuvaa, Wakenya hawajui kujibrandi, Wakenya hawajui biashara ya mziki.
Ndio.
Lakini baadaye ile issue ikafanyaje? Ikafika. Sasa leo hii anarudi kwenye vita na kuingia kwenye vita hiyo na wasanii wa ndani. Mara akamsema Alikiba, mara akamsema Harmonize, mara akamsema Diamond Platnumz. Sasa huyo mtu tumueleweje? Anataka nini?
Lakini si kaka yako mbona unamponda sana?
Shida sio kaka, shida vile anavyoongea.
Ni vibaya.
Anajidhihirisha. Wewe unafikiri mimi natembeaje mtaani kwa mdogo wake Master J, nafikiri mimi anachukuliaje?
Hapo anachafua.
Anachafua familia, brand ya familia anaichafua. Anachafua familia.
Sasa kama kaka yako unataka niambie kwamba uzee unamharibia maisha.
Mimi naweza nikasema kwamba Master J anapoelekea sasa hivi anaelekea kubaya.
Kwa nini?
Anapoelekea kubaya anatakiwa ajitafakari.
Ndio.
Umesikia? Ajitafakari, asimame katika mziki wake, na ikiwezekana hata awe manager wa wasanii au waendelee na kazi yake ya producer wa nyimbo za muziki, kwa sababu anakoelekea sasa hivi anakwenda kuchafua ile sifa yake, anakwenda kuchafua ile brandi yake ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu.
Ndio?
Kumbuke ukizungumzia maproducer bora Tanzania watatu ambao wameutengeneza mziki wa Bongo Flava, hutaacha kumzungumzia Master J, hutaacha kumzungumzia P-Funk Majani, hutaacha kumzungumzia Mika Mwamba.
Ambako umejulikana. Ndio?
Hawa ndio watu ambao wameitengeneza tasnia ya mziki wa Bongo Flava kuanzia chini mwanzoni mwa miaka ya 90.
Umeongea kwa hisia kabisa ndugu yangu.
Sasa mtu huyo ambaye ni baba, tunaamini Master J ni kama baba wa mziki wa Bongo Flava ambaye amepambana mapambano makubwa kuhakikisha Bongo Flava anafika hapa. Leo hii anakuja kuongea vitu vya hovyo kuhusiana na wasanii ambao yeye mwenyewe ndio aliwatengeneza.
Alikiba.
Kwa sababu Alikiba kuna nyimbo kutengeneza kwa Master J, MJ Records. Studio kubwa sana MJ Records ambayo Alikiba wamepita huko wasanii wengi.
Yeah.
Lakini leo hii anakuja kutengeneza vitu ambavyo vinaenda kutengeneza kwamba yani na sijui kitu gani. Na sasa hivi ninachokiona anataka kuwa chawa. Master J anataka kuwa chawa.
Ni chawa nani?
Yaani zile engo ambazo anazifanya Mwijaku, zile engo ambazo anafanya Baba Levo, zile engo ambazo anafanya Doto Magari, ndio anaenda kuwa Master J sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia dalili zote za yeye kuongea na kukosoa wasanii na vitu mbalimbali vinavyohusu industry ya muziki, ni kwamba yeye anataka kuwa chawa kama ambavyo yuko Mwijaku na Baba Levo na kina Doto Magari. Sasa anatoka kule kwa ambako kwenye ukubwa wake wa muziki ambapo alitengenezea heshima huko, sasa anaingia kwenye uchawa na yeye. Kama anataka hivyo aseme, aweke wazi kwamba mimi sasa hivi ni chawa kama alivyokuwa kina Mwijaku.
Ndio? Yaani nataka ni unifafanulie kwa nini unamuita ni chawa wakati tunafahamu kabisa yule ni legendary, unamshushia adabu ndugu yako.
Ndio maana Alikiba akasema Heshima ambayo uliitengeneza kwa muda mrefu unaenda kuivunja uzeeni.
Ndio?
Yaani heshima ulitengeneza ujanani, sasa uzeeni unazeeka na unaenda kuivunja heshima yako.
Ndio.
Sasa kaka, wewe chawa na mtu mzima kweli, hivi uone kama heshima unaishusha? Yaani unakuwa chawa kwa utu uzima.
Kwamba yeye ni upinde.
Wewe miaka 50 unaenda kuwa chawa.
Lakini mbona kama Baba Levo haeleweki? Baadaye alimponda Master J, nikashuhudia jana kamsifia.
Kaka, kwenye nchi hii ya Tanzania hakuna mtu yoyote ambaye anajua mziki akakwambia Alikiba hajui kuimba.
Ndio? Alafu hususan live band.
Alikiba ati hajui kuimba live band, eti Alikiba anabana pua. Kwenye nchi hii Diamond mwenyewe ambaye tunaamini ya kwamba ndio mpinzani mkubwa na simu mkubwa wa Alikiba, anamuappreciate sana Alikiba.
Ndio.
Na Diamond alishai kusema siku moja kwamba ukitaka ugombane na mimi mguse Alikiba. Diamond alishai kusema hicho kitu. Wakina Harmonize wote wanajua kwamba Alikiba ni nani kwenye kuimba. Na kwenye nchi hii hakuna mtu ambaye hamuheshimu Alikiba kwenye uimbaji.
Ndio?
Sasa wewe ukasema Alikiba hajui kuimba, uone kama unatafuta vita na nchi. Yaani ukiona watu wa Wasafi wote wamevalia njuga hiyo wanamsema Master J. Watu wa Konde Gang wote wanamsema Master J. Watu wa King Music wanamsema Master J. Bad Nation kwa Mario wanamsema, ujue Master J kazingua kaka. Kazingua, yani huyo kavuruga nchi nzima.
Lakini ndugu yake kumbuka.
Ama mimi najitoa kwa vita kaitafuta yeye mwenyewe. Mimi huko najitoa, vita kaitaka yeye mwenyewe. Kwa vita kaitaka yeye mwenyewe alimalize mwenyewe. Mimi hata si usiki.
Au usiku. Na kauza vitu.
Na kauza vitu vya familia, sisi tunamdai na tunaenda kumuingiza ndani.
Yaani mahakamani.
Hiyo mahakamani kaka. Hiyo mahakamani kaka nakwambia.
Mbona kama una machungu ndugu yako?
Mimi nina machungu. Mimi inakuwaje mimi napangisha chumba cha 50,000 wakati kulikuwa kuna nyumba nzima imeuzwa?
Ni kwa tajiri producer mkubwa.
Kwa tajiri. Kaka kauza nyumba ya familia ya ulisi.
Na kuuma kiasi gani?
Inauma sana.
Amechafuliwa kabisa.
Na amechafuliwa na mambo mengi mengi yanaingia na zailishwa mara upinde mara nini, kwa ndugu yetu naye upinde.
Nataka tumeze na hili kupitia Battle TV na Rich Plus. Pengine la mwisho kabisa, una lipi la kumwambia ndugu yako Master J na kuhusu swala zima la uimbaji wa Alikiba?
Cha kwanza atoke hadharani amuombe msamaha Alikiba.
Atoke hadharani?
Amuombe msamaha Alikiba. Kwa sababu ukimchafua Alikiba umechafua tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Atoke hadharani amuombe msamaha Alikiba, lakini pia aiombe samahani tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Na kama kuna uwezekano basi hata imfungie.
Basata
Imfungie, imuite imfungie. Amemkosea mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, King Kiba. Yaani imfungie, asihusiane kabisa na mambo ya muziki. Yaani uko Bongo Star Search pia wamtoe, hata kwenye ujaji wamtoe.
anachafua mziki.
Anachafua brand ya muziki wa Bongo Flava ambayo watu wamepambania kwa jasho na damu kwa miaka mingi. Mwanzoni mwa miaka ya 90, 94, 96 tasnia ya muziki wa Bongo Flava ilikuwa inaanzia hapo. Watu wamepambania kaka kwa jasho na damu, unakuja kuiharibu muziki wa Bongo Flava. Unapandisha thamani muziki wa Kenya, eti wakina Beni wa Kenya ndio wanajua kuimba live.
Anachafua kabisa.
Anachafua brand. Wakina Beni wa Kenya eti ndio wanajua kuimba, eti wasanii wa Tanzania eti hawajui kuimba. Unaharibu brand, unashusha brand ya wasanii wa nchi yako, unapandisha nchi zingine. Yuko yani BASATA imfungie. Amechafua brand ya muziki wa Tanzania.
Basi nikushukuru.
Shukrani.